Ya pili. Tulianza sehemu ya kwanza ile wiki ambayo sikuwepo, ile wiki ya tarehe 12, na wiki iliyopita sikuwepo, lakini alikuwepo mtumishi wa Mungu Victoria, naye ni kama alikuwa na mwendelezo ule ule wa Mungu wa ajabu. Mungu wa ajabu haina tofauti sana na muujiza wa kutolewa gerezani, kwa sababu anayewatoa watu gerezani ni Mungu huyo wa ajabu. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tulianza tarehe 12, tuko na muujiza wa kutolewa gerezani, na kuna watu walitolewa gerezani, kama ni mmoja, kama ni wawili, kama watatu ama zaidi, walitolewa gerezani. Gerezani sio mahali pazuri, na gereza ya kiroho yako mengi, gereza la mauti, kwenye utasa, maskini, mahali popote ambapo upo katika shida na huna uhuru wa kufanya utakacho, maanake wewe upo kwenye gereza. Huwezi kulala. Walioko gerezani, kulala kwake ni kwa masaa. Anapangiwa atalala saa ngapi, anapangiwa ataamka saa ngapi, lakini anapangiwa hata kula chakula. Ukiwa gerezani huwezi kujichagulia chakula unachokitaka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukiwa gerezani huwezi kujichagulia chakula unachotaka, na kama mtu na maisha ambayo unaishi huwezi kula kile unachokitaka, yaani unakula tu chochote kile kinachotokea. Nafsi yako inatamani nyama, lakini haiwezi kula nyama kwa sababu hauna fedha. Nafsi yako inatamani kula samaki, lakini huwezi kula samaki kwa sababu hauna fedha. Huna tofauti na mfungwa. Haleluya! Huna tofauti na mtu aliyeko gerezani ambaye alitamani, angetamani, anasema ningekuwa nyumbani, ningekuwa huru, masaa kama haya ningekula samaki, ningekunywa juisi. Lakini kwa kuwa yupo gerezani hawezi kunywa juisi, hawezi kusema mpeni juisi, yupo kwenye gereza. Kwa kadhalika vivyo hivyo na sisi kuna chakula tunatamani kukila, hatuwezi kukipata, nafsi zetu zinataka. Kwa mtu wa namna hiyo anapokosa uhuru wa kula chakula kitakacho, hana tofauti na mtu aliyeko gerezani. Wangapi wananielewa? Haleluya! Gerezani huwezi kuvaa nguo unazozitaka. Gerezani kuna mavazi yake. Yusufu alipotolewa gerezani, Biblia inasema wakamvua nguo za gereza, akavalishwa mavazi mengine. Kwa ukiwa gerezani kuna nguo, kuna mavazi utatamani uyavae, hutaweza kuyavaa kwa sababu pesa ndiyo inayoamua uvae nini na usivae nini. Kwa unapokosa uhuru wa kuvaa mavazi uyatakayo, huna tofauti na mtu aliyepo Keko. Haleluya, haleluya. Ninaeleza hivi, unaweza ukaona mbona anaongea maneno haya, lakini huu ndio ukweli. Mtu aliyeko gerezani hawezi kuwa na furaha. Muulize mtu aliyeingia gerezani akakaa hata siku moja, hawezi kuwa na furaha. Kwa nini? Hana uhuru. Mimi sijawahi kwenda gerezani, lakini mimi niliwahi kulala polisi. Haleluya. Niliwahi kulala polisi na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi nakamatwa na kuwekwa ndani. Tulikamatwa pamoja na wenzangu tunafanya biashara kule Tabora. Kidogo Msako ukapita, kuna vitu walikuwa wanavitafuta ambavyo viliibiwa huko. Katika vitu walivyokuwa wanavitafuta walivikuta kwetu, akasema tutachukua nini hii kama sample, tunavyovitafuta vinafanana na hivi. Kwa hiyo tukakamatwa watu kama 15, wakatupeleka kwenye kituo cha polisi pale jirani, kulikuwa kuna kituo cha polisi, tukawekwa ndani, na tulijua tu tutatoka, hatuwezi hata wakituomba hela. Tukaambizana usitoe hela, wametuweka ndani tu makusudi ili watuombe hela tusitoe. Tuko pale pale kwa kituo cha polisi cha pale lile eneo, tukaendelea kukaa, hakuna mtu aliyekuja kutuomba hela kwa kweli rushwa. Na hivi mbona nasumbua mzee? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nije. Basi masaa yakaendelea, ile mchana tumekamatwa. Ulipofika usiku, jioni kwenye saa 12, OCCID akatuma ujumbe akisema hao wafanyabiashara 15 wote wajiandae, wanakwenda kwenye kituo kikuu cha wilaya wilayani Urambo. Tukafikiri ni utani. Sisi bado tunasema hakuna kutoa hela. Baadaye tulipoona OCCID amefika na watu wamejazana kwenye kituo kile cha polisi, maana ilikuwa ni jambo lisiokuwa la kawaida. OCCID amefika, manake mkuu wa upelelezi wa wilaya akasema pandeni gari mwende Urambo. Ndipo tukaanza kuhangaika kutafuta hela. Tukaanza kumwomba yule mkuu wa upelelezi wilaya, tunaomba utuambie tukupe kiasi gani. Akasema hapa hakuna fedha, pandeni gari Urambo. Tukapanda gari mpaka Urambo. Kufika pale saa 3 tunafika, tukapokelewa pale na polisi kwa kichulachula. Mimi ndo mara ya kwanza baada ya kumaliza shule nikiwa uraiani narushwa kichura. Nikarushwa kichura na wenzangu tukarushwa kichura. Tulifika pale kaunta, wakasema vua kila kitu, tukavua mikanda, tukavua viatu, tukatoa kila kitu, tukabaki tuna nguo tu za kawaida, tukapelekwa sehemu. Ndio akili ikatusogea, tukasema kumbe walikuwa wamemaanisha. Na ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Jumamosi ile tukalala, tulianza kuhangaika hapa tutoke, ikashindikana. Bahati nzuri mimi nilikuwa na askari mmoja, nilikuwa nafahamiana naye. Aliposikia nipo, na alikuwa ananipenda sana, aliposikia nipo akaanza kufanya jitihada za kunitoa kule ndani, na akatokea askari mwingine aliposikia jina langu limetajwa, majina ya ukoo ya kina Mwakajugwa, kina Swai, kina nani. Ni vizuri sana kuwa mnataja, msipende kuwa mnayaficha, yanasaidia sana. Aliposikia tunataja jina Ambele Mwakajugwa, askari mmoja akasema, huyu ni ndugu yake na fulani, huyu ni Mnyambala. Yule askari Mnyakyusa mwenzangu akapewa taarifa, akasema bwana, kuna ndugu yako yuko pale polisi amekamatwa, amewekwa ndani. Kwa kaanza kushirikiana wale, yule askari alikuwa ananipenda na yule askari kabila langu. Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumamosi tukutoka tukalala, na kwa kawaida huwezi kutoka siku ambazo sio za kazi. Kwa tukalala na Jumapili. Kwa tulikiona cha moto.
Hakuna chakula tunaletewa cha kupimiwa, na tunaambiwa Jumatatu ni kwenda mahakamani. Tulianza kuhangaika hangaika hangaika hangaika. Siku ya Jumatatu mimi sikuamini. Wakati wenzangu wanakuja kuchukuliwa waende mahakamani, mimi nikaambiwa, wewe nenda kachukue nguo zako, wewe urudi nyumbani. Ndugu zangu pale nikawaacha. Nilipofika pale kaunta, wakanipa vitu vyangu vyote, nikapewa viatu. Viatu sijielewi, kama Isaya alikuwa ananisimulia jana alivyotokea kule, alitaka kugongwa na gari, mke wake yuko leba. Sijielewi, wamenipa viatu nivae, nikachukua kiatu cha mkono wa mguu wa kulia na kipeleka kushoto, na sielewi kama niko nakosea. Nakuja kushtuka, naona nabadilisha mguu cha kulia na kipeleka kushoto. Nikasema hapa nikivaa nitaendelea kujichelewesha, nikaviweka pembeni. Nikachukua mkanda, ule mkanda sikutaka kuingiza kwenye ruksi. Ule mkanda nikauchukua tu nikaupachika juu ya shati. Wananiambia sasa subiria lile lile gari lilotuleta, subiria linarudi tena kule kule, lile litakupa lift likurudishe kule. Nikasema jamaa wanaweza kunikamata tena. Lakini kwa kuwa niko pale nikajua kama ukikataa waweza kukamata. Kwa hiyo mimi nikubali tu kusubiri kwa shingo upande, lakini njiani nikawa sina amani. Najua wakati mwingine anaweza kanigeuzia kibao, wewe umerudije peke yako, rudi na wewe huko. Kwa nini? Hiyo ni siku mbili tu, na hiyo ni selo, wala sio gerezani. Furaha yote tuliyokuwa nayo ilikuwa imekwisha. Ule uhuru wa kuchagua chakula, niende mgahawa gani nikale chakula, haupo. Wanatuletea dona na maharage, maharage hayajaungwa, naambiwa kuleni kidogo tu. Maisha yale ni kama maisha ya mtu aliyeko gerezani. Haleluya, haleluya. Kwa hata wewe pia unapokuwa unakosa uhuru, huwezi kula chakula unachokitaka, kile roho inapenda. Unaishia tu kuhuzunika, unasema ningekuwa. Unatamani kunywa soda, una kiu ya kunywa soda, huwezi kunywa soda. Ni kama mfungwa aliyoko gerezani. Ukimwona mtu anakunywa soda, unamwona ni tajiri. Ni tajiri kweli, anakunywa soda. Mungu anataka tutoe kwenye maisha hayo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka atutoe kwenye maisha hayo. Haleluya. Nataka ifike mahali chochote nafsi yako itakachotamani kula ile. Ukitaka kunywa juisi, unakunywa tu juisi, unachanganya matunda hata 10, yote unaweka humo. Tu juisi unachanganya tu na matunda, tunda moja tu kama ya Azam. Nachanganya matunda, unaweka na tunda hili, unaweka na tunda hili, unaweka na tunda hili. Huwezi kuyafanya hayo yote kama huna uwezo huo. Kama huna uwezo, huwezi kufanya hayo, unaishi kama mtu aliyeko gerezani. Ndio maana Mungu anataka tutoe kwenye gereza. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Haleluya. Unataka kula wali, unataka kula ndizi, chochote unachotamani kukila ule. Haleluya, haleluya. Chochote unachotamani kukila, hiyo ni rahisi, tunakula tu. Hiyo ndio maana halisi ya kutolewa gerezani. Sema amina. Kulala, kuna watu hawapati usingizi. Unalala kwa masaa, una uhuru wa kulala masaa unayotaka. Wakati mwingine hali ya hewa tu, wengine kipindi hiki cha joto wanasema joto hatupati usingizi, lakini wakati wapati usingizi kwenye kipindi hiki cha joto, kwenye Dar es Salaam hii swala la joto kwao sio tatizo, wanarekebisha tu mambo, wakitaka ubaridi wanaopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alisema mimi Dar es Salaam siwezi kukaa, Dar es Salaam kuna joto. Hilo joto nalo lisema Dar es Salaam kuna joto, kuna watu hilo joto wanalisikiaga na wako Dar es Salaam hii, na inawezekana na kwako pia. Haleluya. Nasema na kwako pia inawezekana, sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa upaswa sema joto, lakini Mungu akikutoa kwenye gereza, hilo joto na uwezo wa kulidhibiti. Na utalala tu. Unataka kulala, joto linakwambia usilale. Wakati wa baridi unasema ni wakati wa baridi, siwezi kusinzia, baridi kali. Wakati wa baridi Mungu akutoa katika gereza, unatengeneza joto. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mtazamo wako ubadilike, usifikiri maisha haya tunayoishi ndio maisha tulitakiwa tuishi hayo. Tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha tunayoishi sisi ambao tumeokoka, hatukupaswa tuishi maisha haya tunayoyaishi. Haleluya. So baada ya Adam kuwa ametenda dhambi, alikuwa katika bustani ya Eden. Adam baada ya kuwa ametenda dhambi, Mungu alimtoa katika bustani ya Eden akamweka nje, na akasema hakuna mtu, Adam akaweka ulinzi, hakuna mtu atakayerudi katika bustani ya Eden. Kwa hiyo maana Adam alitolewa kwenye starehe, alitolewa kwenye maisha mazuri, akapelekwa kwenye maisha ya shida. Sasa kifo cha Yesu, haleluya, haleluya, kifo cha Yesu, na ulipotubu dhambi zako kuamua kuokoka, mauti ya Yesu iliturudisha kwenye bustani ya Edeni. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba nasi tulihamishwa. Kifo cha Yesu, unapotubu dhambi baada ya kifo cha kinachotokea ni kwamba wewe unahamishwa kutoka nje ya bustani ya Eden, unaingizwa ndani ya bustani ya Eden. Kule kuna matunda ya namna zote. Kule ndani ya bustani ya Eden kuna chakula cha aina zote ukitakacho. Sasa unapoona umemwamini Yesu na unaishi kama mtu aliyeko katika nje ya bustani ya Eden, huwezi kula ukitakacho, huwezi kula matunda uyatakayo. Lazima ujiulize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upo gerezani.
Toka kwenye gereza kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Nami natangaza tangu tulipoanza tarehe 12, tunaendelea na wiki iliyopita, tunaendelea na leo, na anza mwezi na Bwana. Mada ni hiyo hiyo, muujiza wa kutolewa gerezani. Kwa hiyo nitaendelea kwa sehemu ya pili, lakini Jumatano tutaendelea tena muujiza wa kutolewa gerezani. Sema amen. Sema amen. Baada ya kutolewa gerezani, maisha yako yanakwenda kubadilika. Huwezi ukazaa na kuongezeka kama bado upo kifungoni. Waulize wanawake waliopo kwenye magereza, kama mtu amefungwa miaka 10, miaka 20, maana yake huyo haambatani na mke wake. Mke wake yuko nje, yuko gerezani, hawezi kuzaa mpaka atakapotoka gerezani. Kwa sisi pia hatuwezi kuzaa na kuongezeka kama bado tupo kwenye gereza. Lazima Mungu atutoe kwenye magereza mbalimbali tuliyoko. Sema amen. Haleluya. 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 Na leo hii kuna mtu mmoja, wawili, watatu. Leo hii ninapozungumza, kwa sababu ya ujumbe huu, kuna watu wanakwenda kupokea muujiza wa kutolewa gerezani. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Nasema hivi tena, ninapoendelea na ujumbe huu mchana wa leo, kuna mtu saa yake ya kutoka gerezani ni mchana wa leo. Ni mchana huu wa leo. Mwenye imani asema amen. Sema amen. Haleluya. Si kwa mkono wangu mimi, ni mkono wa Jehova. Haleluya. Haleluya. Na utakapotoka gerezani, hata mwenyewe utaweza kujishangaa. Nitaeleza huko mbele kuanzia Jumatano. Petro alipotolewa gerezani hakuamini kitu kilichokuwa kinatokea. Alishangaa minyororo walikuwa wamemfunga, alishangaa minyororo iko inaachia, cheni ziko zinaachia, pingu zinaachia, zenyewe zinaanguka. Anakuta mtu anampiga kifua kwenye bega, akampiga akasema nyanyuka. Petro akanyanyuka, anasikia sauti za nyanyuka, yupo gerezani, milango ya gereza imefungwa na analindwa na vikosi vya maaskari wanne wanne, pande nne, mbele maaskari wanne. Petro anasema hakuamini, anasema baadaye ndio ufahamu wake ulipokuja, anasema sasa nimetambua ya kwamba andiko linatoka gerezani. Na wewe utakapotoka gerezani utaona, hutaamini kitakachokuwa kimetokea. Muujiza wa kutolewa gerezani. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Na tutaangalia katika ujumbe huu wa muujiza wa kutolewa gerezani, tutaweza kuona matukio matatu, miujiza mitatu ya watu waliowahi kutolewa gerezani. Na sasa tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Muujiza wa kwanza tutakaotazama ni muujiza wa mitume 12 walitolewa gerezani kwa muujiza. Mitume 12 walitolewa gerezani kwa muujiza, kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana tunaita muujiza wa kutolewa gerezani, sio jambo la kawaida. Lakini tunaweza kuangalia tukio la pili, mtu wa pili ambaye alitolewa gerezani ni huyu Petro ninayemweleza. Petro.
Na Sila. Tutawatazama Paulo na Sila ambao nao pia walitolewa gerezani kwa muujiza. Haleluya. Muujiza, nilisema siku ile kwamba muujiza ni tukio lisilokuwa la kawaida. Muujiza ni tukio, ni jambo lisilokuwa la kawaida ambalo linafanyika kwenye maisha yako, ambalo linawaacha watu wanashangaa, wanasema imekuwaje? Huo ndio unaitwa muujiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilisema madaktari wanashangaa unapoonyesha vipimo vya mara ya pili, wanasema ni wewe tuliyekukuta una kansa. Unawaambia ni mimi. Ni wewe tuliyekuambia huwezi kuzaa. Unawaambia ni mimi. Ni huyu tuliyemkuta figo lake limekufa. Unaambia ndio, ni huyu. Muujiza. Haleluya, haleluya. Mama yetu yuko pale nyumbani, yule ni muujiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Ule ni muujiza. Kama hauamini miujiza, fika nyumbani kwa mchungaji, utaona kuna muujiza huko pale unaishi. Hatuwezi kutoa mifano ya mbali, lakini mifano tunayo hapa hapa kwetu. Kuna muujiza nyumbani kunaishi. Yule mama anaishi, amepona, anaishi hata leo. Ule ni muujiza. Alikuwa amekufa. Bwana asifiwe. Wangapi hapa walionyeshwa kwamba yule mama tumemwona amekufa, tumeona msiba kwa mchungaji? Inua mkono wako juu. Simama. Wale ambao uliona kabisa, uliona yule mama tumeona anakufa, ukachukua hatua ya kuomba, simama. Na mimi ni mmoja wapo. Hao wote walimwona yule mama amekufa. Asante. Haleluya. Mara ya kwanza yule mama tumempeleka Regency. Mara ya kwanza tumempeleka Regency. Kwanza wakiwa Kibaigwa Dodoma, wanakuja huku. Yule mama mimi nimeanza kumwombea tangu akiwa, tumeona dalili ya kansa ya kizazi, na akaingia kwenye mitandao akajaribu kugundua hii ni kansa ya kizazi. Na usiku Mungu akaniambia hiyo ni dalili ya kansa, lakini hiyo kansa haitakuwepo. Nikamwambia hiyo kansa Mungu ameniambia haitakuwepo, haipo. Ni kweli zile dalili hazikuendelea. Tulipopeleka Regency, walikuta figo zote zimefeli. Ipo kwenye stage, ilikuwa bado pointi moja tu aingie kwenye stage ya mwisho, ya mwisho. Stage ya 4 na ya 5 ndio stage za hatari. Kwa hiyo ukitoka stage ya 4 ya tatizo la figo, Ukitoka ya tano, ya nne, unakwenda ya tano ambayo ni hatari. Kwa hiyo ya nne na ya tano ni stage za hatari za mtu kufa. Za kwanza kufanyia hata dialysis. Tuliporudi baada ya wiki moja, baada ya siku kama 3 siku 4, walipokwenda kumpima walikuta badala ya shida ya figo kushuka chini, uwezo wa figo ukaongezeka kutoka 14% mpaka 29%. Anatoka sasa kwenye stage ile kali, anakwenda kwenye stage ambayo atatakiwa kutumia dawa tu na akapona. Haleluya, haleluya. Amepima, amekuta na shida ya moyo. Kwa tukaendelea kumwombea, tukaendelea kumwombea. Kanisa naambia ombeni, ombeni, ombeni. Siku anapelekwa Muhimbili, alipitishwa hapa. Madaktari wa vipimo vya Muhimbili walipomcheki walikuta hana figo, tatizo la figo. Wakakuta hana tatizo la moyo. Na mimi akiniuliza anasema ombeni. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuniambia jambo kuhusu mama ambaye sikumwambia omba. Nilisema ombeni. Haleluya. Haleluya. Lakini anakutwa hana hilo tatizo, lakini mama ana hali mbaya. Ana hali mbaya, shapigwa stroke tena. Sasa kabla ya kupelekwa Muhimbili, Jumamosi yake usiku, hiyo ndio usiku alikuwa amekufa. Nilikuwepo hapa, nimefika tu Jumamosi usiku, nimekuta Daudi sikumwaga. Mama akaniambia, huyu mama mimi simuelewi, naona hali yake imebadilika, njoo. Naeleza muujiza, tabia ya muujiza. Haleluya. Haleluya. Naeleza kitu kinachoitwa muujiza. Napigiwa simu, nimepanda pikipiki, nikiwa katika pikipiki akanipigia simu tena, nasubiri aongee, nasikia watu wanalia, wanalia, nikakata simu. Ninafika nyumbani, mama anakimbia kuja kunifungulia, ananiambia mama amekufa. Nakuta ndani watu wanalia, mabinti akina Teo, akina nani, akina Janet, wako wanalia, wanaomba, wanalia. Namwangalia mama, nilipomuona nikasikia huyu amekufa. Nikasema na mkosi gani mchungaji mimi? Na huyu tena anakufa namuona. Mama akaja, mimi nasikia amekufa. Huyu mama namuona amekufa. Dalili zote za kufa naziona, kwa sababu nimeshuhudia watu wanaokata roho mikononi mwangu. Kwa hiyo sikuwa mgeni. Tukaendelea kuomba, omba, nakemea, nakemea, omba, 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 lakini kuna waza. Na huyu mama nishaenda kumtoa, sema shetani mwachie. Baadaye kidogo, baada ya kuwa amenyamaza kwa muda, baadaye kidogo tukaendelea kuomba, nikasikia mkoromo, mkoromo. Nikasema basi mambo haya. Nikasema mashetani mwachie. Tunamaliza, tunamnyanyua, yuko amekaa.
Haleluya. Yuko nakaa, ndio process za kwenda Muhimbili zikafanyika. Ametoka Muhimbili kapelekwa Rijis, anatoka Muhimbili wamempakiza kwenye ambulance. Nurse kila wakati anauliza, vipi baba hajafa? Baba hajafa. Kufika kule Mloganzila ilikuwa ni muujiza. Na unajua Mloganzila imekuwa na rekodi ama mbaya kwamba mtu akipelekwa kama umeenda kumdampu. Kwa kila mtu kimwambia amepelekwa Mloganzila, alijua kabisa huyu tena hawezi kupona. Kikweli kupona ule ni muujiza kabisa. Watu wote waliomuona akiwa Mloganzila, waliomuona, kila aliyemuona alikuwa anasema tu huyu mama akipona ni muujiza. Haleluya. Haleluya. Waliokuwa wakisikia wanasema akipona ni muujiza. Kiukweli hata mimi nilijua akipona utakuwa ni muujiza, na kweli ule ni muujiza. Haleluya. Haleluya. Kwa nini muujiza? Ni kwa sababu tuliomba. Wewe uliomba, mimi niliomba, kanisa tuliomba, lakini alitumwa kamanda mmoja. Kila kikosi cha wapiganaji kina kamanda, na mimi nilitumwa kwenda kumtoa kwenye shimo la mauti. Haleluya. Tusingeweza kwenda wote, lakini mimi nilitumwa. Na mama ataeleza ile Jumamosi namwombea, ataeleza kitu gani kilitokea. Anasema alikuwa amekufa, alikuwa kwenye shimo, alikuwa ameshikiliwa. Anasema aliniona mimi nimetokea katikati ya wachawi, katikati ya mashetani, akaniona nimetokea. Wakasema mchungaji wake amekuja kumuondoa. Haleluya. Mchungaji wake amekuja kumchukua. Yule mama anaeleza, namuuliza mama mchungaji, hebu mama mchungaji, hebu eleza kidogo. Eleza ilivyokuwa.
Akasema tulikuwa tuko wengi tumekamatwa kwenye lile shimo. Akaja akasema huyu ni mchungaji wake. Akasema ndio ni mchungaji wangu. Wakamuuliza, wewe mchungaji unamjua huyu? Akasema namjua. Akasema huyu hauwezi ukamchukua. Jaribu uone kama unaweza ukamchukua. Akasema akaninyakua, akanibeba, akanyakua na wengine wengi tukatoa kwenye lile shimo.
Kwa hiyo simpigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Nilikwenda kwenye shimo, nilikwenda kwenye gereza, nikamnyakua. Sikumnyakua yeye, nilinyakua na wengine. Nami ninatangaza uliyepo kwenye shimo kwa jina la Yesu Kristo unyakuliwe sasa. Uliyepo gerezani ninatangaza unyakuliwe sasa, unyakuliwe sasa.
Unaweza kukaa kidogo. Haleluya. Ukiwa katika madhabahu kama hii, huna sababu ya kuogopa kitu chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa katika madhabahu kama hii, wasiwasi wa nini? Tunaye Mungu. Tunaye Mungu, haleluya. Tunaye Mungu, haleluya. Kama ninaweza nikaandika SMS tu fupi, nikasema haitakuwa, na kweli inakuwa haiwi, unapata mashaka ya nini? Unapata wasiwasi wa nini? Ndio Flavia. Kakake, unajua alishuhudia kakake alikuwa amefukuzwa kazi, kakake alikuwa anahangaika panda. Akaja hapo nikamwombea, nikamwambia kabla ya kaka yako hajarudishwa kazini, atapata kazi kwanza na baadaye atarudishwa kazini. Imekuwaje?
Haleluya. Kakaangu alisafiri alitoka huku Dar, alirudi nyumbani kutembea kuiona familia yake. Akakaa kidogo likizo, alivyorudi huku tena akakuta kashafukuzwa kazi. Akawa ananipigia simu ananiambia, mdogo wangu, mimi nimefukuzwa kazi sasa hivi sina hela, nipo tu, sina hela ya chakula, nipo tu naishi. Anakaa Kigogo. Nikasema hapana, ngoja niende nikamweleze baba jambo hili. Nikaja mahali hapa nikamwambia baba, kakaangu amefukuzwa kazi na hana kazi yoyote sasa hivi. Baba akaniambia kakako atapata kazi. Nikarudi nyumbani, akaniambia umuombee. Na yeye muda ule baba akamwombea, akamkabidhi mikononi mwa Bwana. Na mimi nilirudi nyumbani nikawa naendelea kuomba. Kakaangu baadaye ya wiki, hata mwezi haujapita, akanipigia simu tena akaniambia, mdogo wangu, nimepata kazi tena kwa Wachina. Na baada ya hapo akaniambia kazini wamenipigia simu, wameniambia kwamba watanirudisha tena. Huyu Mungu anaweza. Baba akitamka jambo linakuwa. Haleluya.
Baba Mtakatifu, asante kwa sababu umetimiza neno ulilotamka. Naam, ameahidiwa kuitwa na kurudishwa tena kazini kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu anakwenda kumrudisha katika nafasi yake ile ile kwa jina la Yesu, amen. Wewe ambaye unatafuta kazi, njoo. Huna kazi, wewe madamu huna kazi tu, jalishi una ujuzi ama huna ujuzi, wewe njoo. Kuna ndugu yako anatafuta kazi, wewe mlete tu hapa. Nitakachofanya mimi nitatamka tu na itakuwa. Watu hawa hawana ajira. Wengine wana ujuzi, wengine hawana ujuzi, lakini hawana ajira. Wengine wamekuja kwa niaba ya ndugu zao, watoto wao wako hapa. Wameamini neno litokalo madhabahuni pako. Kazi kwa ajili ya watu hawa zipo. Kazi kwa ajili ya watu hawa zipo. Wengine ni mafundi, wanahitaji kupata kazi, wanahitaji kupata wateja. Kila mmoja kulingana na taaluma aliyonayo.
Wako wanaotamani kuajiriwa, haja yao ni kuajiriwa. Baba Mtakatifu, ninaomba watu hawa ukawapatie kazi, kila mmoja sawa sana kutamani kwake. Mungu, watu hawa wakapate kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kiwezacho kuzuia, pengine kilikuzuia usipate kazi, usiajiriwe, kwa jina la Yesu Kristo na kiamuru kiondoke. Ikiwa ni tenda umeomba, hizo tenda hujapata, yuko azuiaye, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hicho kizuizi kikaondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu natabiri kupata kazi, na umepewa kazi, uende ukaajiriwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Nisema muujiza, usianze kuilaumu historia kwamba sikupita hapa. Muujiza, haleluya, haleluya. Muujiza unafanyika nje ya kanuni. Huo ndio muujiza. Haleluya, haleluya. Nasema huo ndio muujiza, nje ya kanuni, nje ya CV. Huna CV zinazotakiwa, lakini ukipata kazi tofauti na CV, huo ndio muujiza. Haleluya, haleluya. Unapopata kazi tofauti na matarajio yako, ukipata watu wanaulizana umepataje kazi hiyo, huo ndio muujiza. Hakuna kama huo. Unga mkono. Nilikuwa tukupe mfano unaosema kwa wale tuliotoka mbali, muujiza. Wakati namhamisha huyu mama alishapita ya muda mrefu. Huyu mama wakati niko Dar es Salaam, yeye yuko Tabora. Yuko Tabora, nikataka ahamishwe atoke kule aje huko Dar es Salaam. Nikamwambia andika barua, aliandika barua. Barua ikasainiwa na mkuu wake wa shule. Barua ikasainiwa suna na afisa elimu kata, sio napitaga huko. Nikaenda kwa afisa elimu wa wilaya, nikamwambia kabla barua haijafika, nikamwambia ninaomba, mimi ni mchungaji, niko Dar es Salaam, mke wangu yuko katika halmashauri yako, naomba umhamishe, umsaidie apate uhamisho wa kwenda Dar es Salaam. Yule afisa elimu aliniheshimu, aliniambia sawa, kama ameniheshimu aliniambia sawa. Nilipoendelea kuwa namfuatilia, baada ya kuwa barua imeandikwa na nimeipeleka kwake asaini, akawa ananizungusha. Napiga simu apokee, napiga simu apokee. Sababu hawezi barua ikaendelea bila afisa elimu kusaini. Bila afisa elimu, nilichofanya tu nikafuta namba zake kwenye simu, nikasema mimi sitampigia tena. Nikiwa hapa, nikiwa kule, nikamwambia nakwenda Dodoma, nataka nikashughulikie uhamisho wa mke wangu, mama mchungaji, atoke kule aje huko. Nikaenda mpaka Dodoma, nikaenda mpaka ofisi za TAMISEMI, nikapanda mpaka juu, nikasema mimi nataka kuonana na katibu mkuu wa TAMISEMI. Sikufanikiwa kuonana naye, siwezi nikaeleza yote, lakini nikaambiwa mambo ya uhamisho yameshushwa, kuna mkurugenzi anahusika, nenda kamuone huyu. Nikaenda kwa mkurugenzi, nikamwambia mimi ni mchungaji, Naomba umsaidie, unisaidie mke wangu apate uhamisho kutoka Tabora, halmashauri ile, aende Dar es Salaam. Akaniuliza, mchungaji, ni sawa umekuja, una documents zozote ulizokuja nazo? Yaani manake una barua zilizosainiwa na afisa elimu, mkurugenzi, katibu tawala, sunani, una documents zozote umekuja nazo? Nikamwambia mzee, unaponiona hivi, mimi nimekuja sina documents zozote, ila nimekuja nikijua wewe unaweza kunisaidia. Akainama chini, sina barua yoyote, sina cheti chochote, nimekwenda hivi hivi. Akanambia nenda kwenye chumba, akanielekeza chumba, akaniambia nenda chumba fulani, nenda kaeleze maelezo yote ya mke wako, alafu waambie unataka apelekwe wapi. Nikaenda. Nilipoenda pale kwenye kile chumba, yule dada pale akaniambia hicho chumba hicho huko Temeke unakotaka apelekwe Dar es Salaam kumejaa, labda apelekwe wilaya ya pembeni mkoa wa Pwani. Ni wilaya ipi ipo karibu? Nikamwambia Mkuranga ndio ipo karibu, pelekeni hata huko. Akachukua maelezo, nikarudi kwa mkurugenzi, akaniambia, nikamwambia tayari nimeshachukua maelezo. Akaniambia mchungaji, nenda kasubiri sasa, huo ni mwezi wa 10, nenda kasubiri uhamisho, kasubiri mke wako atahamishwa kwenye kundi linalofuatia ile, naye atakuwemo. Ila akihamishwa anapelekwa Mkuranga, sio Temeke. Maana afadhali kutoka Tabora akawa anakaa Mkuranga. Nikarudi Dar es Salaam. Mwezi wa kwanza majina yakatoka kwenye mtandao, kwa sababu uhamisho ili uwezekane lazima majina yaanze kutoka kwenye mtandao kwanza. Kuna utaratibu wa majina kutoka kwenye, lazima atoke kwenye mtandao kwanza. Kwa hiyo ilipotoka majina kwenye mtandao, jina la huyo mama halipo, na tulikuwa tunaangalia, niko pamoja na yeye, na alikuwa anatoka huko Dar es Salaam, ametoka likizo, anakwenda Tabora, anarudi Tabora. Kwa hiyo nikawa namsindikiza. Kwa hiyo majina yale yametoka tukiwa tunasafiri. Kwa hiyo tukaona jina lake halipo. Mimi nikaenda nikamfikisha Tabora. Nilipomfikisha Tabora, nikasema nitarudi tena TAMISEMI. Niliporudi TAMISEMI, nikashuka pale Dodoma nikaenda. Bahati nzuri nilipokwenda nikamkuta yule mkurugenzi tena yule yule, naye akanikumbuka, akaniambia mchungaji, vipi? Alishahamishwa mtu? Akamwambia bado hajahamishwa. Akashangaa, akasema sasa nenda kamwite. Akamtuma kwenye chumba kingine tena, kamwite yule dada, mwambie aje. Alipokuja yule dada akaniambia chukua maelezo ya mchungaji tena kuhusu mke wake. Nilipokwenda, alipokuwa anachukua maelezo akaniambia unataka apelekwe wapi? Sasa safari sikumwambia Mkuranga, nikamwambia nataka apelekwe Temeke. Haleluya. Haleluya. Akaniambia lakini Dar es Salaam kumejaa, ngoja tujaribu. Kasema jaribu tu. Mimi nataka apelekwe Temeke. Wakati wa majina tayari, uhamisho ambao ulitakiwa ufuate ni mwezi wa 6. Baada ya mwezi wa kwanza ni mwezi wa 6. Kwa mimi nikiwa nimemaliza pale Dodoma, nimekuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo jina lake kama uhamisho umekubaliwa, ulitakiwa akubaliwe mwezi wa 6 ndio ahamishwe. Mwezi wa tarehe 29 mimi nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na katibu muhtasari, sekretari wa katibu mkuu, akaniambia mchungaji, mke wako amepata uhamisho. Haleluya. Amepata uhamisho. Amepangiwa kuja Temeke. Sasa naona uhamisho unafanyika. Kwanza hakuna utaratibu uliokuwa umefanywa, hakuna barua alizokuwa ameandika zikasainiwa. Ni mimi nilikwenda tu mikono mitupu. Kwa hiyo uhamisho ukawezekana. Lakini jambo la pili, umekuja kutoka uhamisho wa huyu peke yake nchi nzima. Nchi nzima, tofauti na wengine wafikiria mwezi wa 6. Alipopata uhamisho, mara kwanza mimi nampa taarifa, mkuu wake wa shule akasema mama mchungaji, hilo jambo wanaokuambia mchungaji halipo. Huo uhamisho hauwezekani kwa sababu afisa elimu hajasaini, mkurugenzi hajasaini, sio nani hajasaini, kwa haiwezekani. Ambaye tuna uhakika atahamishwa kwenye shule ni fulani. Muujiza ndivyo unavyokuwa. Haleluya. Watu hawaamini. Kama itakavyo vile itakavyotokea kwako, ukiwaambia watu, watu hawataamini. Haleluya. Hawa watakataa sema hilo jambo haliwezi, halitakuwa. Ukiona watu wanabishia jambo wanasema haitakuwa, huo ndio muujiza. Kwa hiyo usichanganyikiwe na watu akili zao zinakataa. Muujiza, akili za watu zinakataa. Kwenye mazingira haya haitawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye mazingira haya haitawezekana. Kwa ukiona watu wanasema haitawezekana, usivunjwe moyo na watu wanaosema haitawezekana. Muujiza ili utokee, lazima watu waseme haitawezekana. Wewe hujasoma. Hujasoma. Haleluya. Ukiona watu wana kama na kuvunja moyo, wanajaribu kupambanua sifa kwamba huna sifa hii, huna sifa hii, huo ndio muujiza unataka kutokea. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bwana anasema huo uhamisho haitawezekana. Kwa umekuja kutokea uhamisho wa yeye peke yake, kinyume na mwezi ambao ulikuwa unatarajiwa mwezi wa 6, umekuja kutokea uhamisho kwake peke yake. Nimechukua barua kutoka kwa katibu tawala, nimechukua barua kutoka kwa manispaa Temeke, nimekwenda nazo nikamwambia mke wangu tukutane Tabora, twende mpaka kwenye ile halmashauri. Mimi nataka niende kule nikapambane na mkurugenzi. Nafika kwenda kuonyesha barua iliyofika Temeke, iliyofika kwa katibu tawala, iliyotoka. Maana yake nilitumia barua mpaka toka TAMISEMI, nikawa na nakala tatu. Nilipotokea tu wakaanza kutetemeka, akasema barua yake hii hapa ya uhamisho. Wameichelewesha barua mwezi mzima, kila kienda anaambiwa haipo, kumbe ameificha. Anasema huyu kapitia wapi? Hakuna alipopitia. Huo ndio muujiza. Nimekuja hapo Temeke, nimeenda naye kila hatua zote, mimi ndo niko mbele. Pale tunafika Temeke, wale watumishi wa pale wanasema mbona hatuoni documents zozote, mbona hatuoni kama kuna barua ilikuja hapa ya kumpokea, mbona haipo? Yule mkuu wao akasema, jamani, huu uhamisho wacheni, huu ni wa tofauti, wacheni, msije mkazua mambo mengine, acheni. Haleluya. Naongea na mtu ambaye anaona ni kama hana sifa, anaambiwa wewe hujasoma, wewe hujapita hapa. Hizo ni akili, lakini muujiza, haleluya, Muujiza ni nje ya kanuni, muujiza ni nje ya muda. Haleluya! Wamepanga muda, muda huu ukipita haitakuwa. Inapotokea baada ya muda uliowekwa, ndio tunaita huo muujiza. Wengi walizaa, haleluya, haleluya, wengi walizaa, lakini ulioandikwa kama muujiza ni wa Ibrahim na mke wake Sara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sara wana Sara miaka 90, mume wake ana miaka 100. Wakati malaika anatokea anamwambia Ibrahim akiwa na miaka 100, anasema Ibrahim, majira yajayo wakati kama huu mke wako Sara atakuwa ananyonyesha mtoto. Biblia inasema Sara aliposikia yale maneno malaika anamwambia Ibrahim, Sara akacheka. Na wanaeleza kwa nini Sara anacheka. Anacheka pengine kwa kutokuamini. Sara aliposikia, Biblia inasema akacheka, akasema, ni wapo mkongwe namna hii naweza nikamnyonyesha mtoto, ni wapo mkongwe. Sara hakuamini. Haleluya, haleluya. Anaona majira ya kuzaa kwake yamepita, ameshakuwa mkongwe. Anasema inawezekana ni wapo mkongwe. Watu walimkatia tamaa kama walivyokatiwa tamaa wewe, ya kwamba wewe majira yako ya kuolewa yamekwisha kupita, majira yako ya kufanikiwa yamekwisha kupita. Umri wa kufanikiwa ni huu, umri ukishafika hapa huwezi kufanikiwa. Mimi nasema haleluya, haleluya. Muujiza hauangalii majira, muujiza hauangalii elimu, muujiza hauangalii uwezo. Muujiza ni Bwana yeye mwenyewe anafanya vile atakavyo. Sema amen, sema amen, sema amen. Nasema habari ya muujiza. Tunapozungumzia muujiza, weka pembeni akili, weka pembeni uwezo ulionao. Watu wamekubeza, wamekwambia haiwezekani, hayo yote weka pembeni, subiri Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Majira, nasema wakati wa muujiza wako ukifika utatokea tu. Nasema habari za Yesu mtenda miujiza. Nasema habari za Yesu, haleluya, haleluya. Nasema habari za Yesu mtenda miujiza. Kuzaliwa kwa Yesu ni kwa muujiza, maisha yake ni ya muujiza, kifo chake ni cha muujiza tu. Yeye ndiye ninayesema habari zake. Haleluya, haleluya. Anafanya mambo makubwa, ni yeye ninayesema. Muamini huyu mchana wa leo. Watu wanaosema haitawezekana, wewe mwanamke haitawezekana, wewe binti haitawezekana, huwezi kuolewa. Mimi nasema haleluya, hata ukiwa na miaka 50 wakati wako.
Achana nao wataabishaji waliokuwa wanamvunja moyo nani? Ayubu. Biblia inawataja kama wataabishaji. Rafiki yako yoyote,
Ndugu yako yoyote anayekuijia anakwambia haitakuwa, haitawezekana, wewe unapoteza muda, unapoteza muda. Huyo achana naye, huyo ni rafiki mtaabishaji, kaa naye mbali. Haleluya! Nasema kaa naye mbali, kaa naye mbali. Anayekuvunja moyo anakwambia hilo jambo haitawezekana, tuulize sisi, mwepuke. Nasema mwepuke. Angalia hatima yako, iangalie ndoto yako, angalia future yako. Wewe angalia mbele, wewe angalia mbele, acha kurudi nyuma. Usiangalie maneno ya watu, wewe angalia mbele, acha kuangalia maneno ya madaktari, maneno ya wazazi wako, maneno ya mume wako aliyesema haitakuwa. Wewe angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Huyu ndiye ninayemsema yeye ni ndio. Haleluya, haleluya. Akisema ndio ni ndio, akisema ndio hakuna wezae
Kama shaka, hakuna wezaye kuzuia, hayupo wote. Uende mbali na naamini, naamini Mama Samueli, naamini itakuwa. Usivunjike moyo, itakuwa Chilemba. Acha kuangalia watu wako wanasemaje. Simama peke yako, simama na Bwana, simama na neno litokalo madhabahuni pa Jehova. Simama na hilo tu.
Simama na hilo tu. Haleluya, haleluya. Mariamu akawaambia wale watu, wakati muujiza,
Divai imekwisha, watu hawajui wafanyeje, watu wamekata tamaa. Mariamu alipoambiwa akasema, tunaye, wala msiogope, tunaye mtenda miujiza, nimetembea naye, wasiwasi wa mimi nini cha kufanya? Na jambo moja tu mnachotakiwa kufanya, lolote atakalowaambia msikilizeni, lolote atakalowaambia msikilizeni. Sikiliza lolote linalotoka hapa, wewe lipokee. Acha kujiuliza itakuwaje kuwaje, likitoka madhabahuni, wewe ligate hilo ni la kwako, lifanyie kazi. Acha maswali, acha itakuwaje, wewe pokea tu. Sema amen, sema amen, sema amen. Lolote atakalowaambia
ninyi fanyeni lolote, lolote, lolote,
lolote, lolote unaloambiwa, lolote unaloambiwa,
wewe fanya tu
lolote. Nasema lolote. Muujiza upo, lakini nategemea lolote utakaloambiwa, wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya, wewe fanya. Muujiza upo, wa kuolewa upo, wa kuoa upo, wa kufanikiwa upo, upo. Nasema kata, kata njoo Gamasaka. Oh, piga magoti kata, nakuombea baraka. Oh, kwa jina la Yesu ninakuombea kata, unakwenda kufika mbali, unakwenda kufika mbali. Nasikia nikwambie maneno haya, nasikia nikwambie maneno haya, nataka nikwambie mkata, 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 nuru yako hakuna atakayezima, hayupo. Wewe endelea mbele tu, wewe endelea mbele tu.
Mambo ya Mungu ni kama haya. Mambo ya Mungu ni kama haya. Unaweza ukakataliwa. Watu wangekuwa na macho ya kiroho kama ya kwangu ya kuiona hatima yako.
Usingeweza kumezwa. Mimi tu nakutamani, naitamani future yako, naitamani hatima yako, ninaiona, ninaiona hatima yako, mimi ninaiona, ninaiona hatima yako, ninaiona hatima yako. Oh, naona hatima ya mtu mmoja yuko hapa, ninaona hatima ya mtu mmoja yuko hapa, ninaiona. Laiti kama wanaokudharau wangeiona hatima yako, wangekuinulia macho wakaiona hatima yako, oh, wangejipendekeza kwako. Mimi nasema naiona hatima kubwa, naiona hatima kubwa. Namwona mtu mkubwa yuko hapa na garagara kwenye madhabahu, namuona yuko hapa, namuona. Inahitaji macho ya rohoni, inahitaji macho ya rohoni kumuona mtu kama huyo. Watu kukuona wewe Kalebu, inahitaji macho ya kiroho na kuona Kalebu. Naiona hatima yako, naiona hatima yako, naiona hatima yako Mungu, naona hatima yako. Kuna mtu naiona hatima yake hapa, ninaiona hatima yake, ninaiona hatima yake, naona hatima ya mtu hapa, naona hatima ya mtu hapa, naona hatima ya mtu hapa, naiona hatima ya mtu, naiona, naiona hatima yako, ninaitamani hatima yako ni kubwa kuliko ya kwangu. Hatima yako, oh, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Kuna mtu mimi ninaponifaa. Kuna watu wanakuona leo wafai. Kuna watu leo wanakuona ni mtu wa namna gani, wewe ni binti wa kawaida. Mimi nakuona, ninavyokuona, ninavyokuona, hata nikikupa fedha naona ni sawa, najua baadaye utakuja ramasaka ribabos ribabo rabo. Nasema habari za Yesu, nasema habari za Yesu. Huyu ndiye amenituma, amenituma, amenituma. Hajanituma nilete porojo, sikuletei porojo, sikuletei maneno ya wanasiasa, na kuletea maneno ya Jehova, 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 ya Jehova. Ramasaka. Muda. Wanaokudharau wape muda, wanaokudharau nasema wape muda, wape muda, wape muda. Kijana, nasema wape muda. Wanaokudharau wape muda, wape muda, wape muda. Wanaokudharau, muda utaongea, muda. Hakuna mtu anayeweza kubishana na muda. Wakati utaongea, wakati utaongea, wakati utaongea, wakati utaongea, wakati utaongea, wakati utaongea. Oh, naliona wingu hapa, naliona wingu hapa, namwona mtenda miujiza, namwona Roho Mtakatifu, ninamwona hapa, namwona yupo hapa, anathibitisha ninachokisema, yuko anathibitisha, yuko anathibitisha, yupo hapa, yupo, namuona, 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 namuona. Hebu simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Yupo hapa, yupo hapa,
Rama saka, kila mmoja asimame. Oh, milango ifungwe.
Yuko hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Tunataka tumwabudu katika roho na kweli. Anataka atume malaika zake, anataka watume malaika zake, malaika aliyetumwa kwa wale mitume 12, malaika aliyetumwa kwenda kwa Petro kumtoa gerezani. Na waona malaika wakipanda na kushuka, wako hapa kututoa kwenye vifungo, kwenye magereza.
Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Rama saka, mwabudu katika roho na kweli. Ukisikia
Kujiachilia, wewe jiachilie, wewe funguka tu. Ukisikia kuomba uwezavyo, wewe omba tu. Karibu praise team.
Yes. Unaweza kuinua mikono yako juu kwa kumheshimu Bwana. Uniguse tena, uniguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena,
Anguka, omba, omba. Na uliomba, chukua microphone. Rama saka. Mwambie Bwana kuguse sasa. Mwambie Bwana kuguse sasa. Mwambie Bwana niko kwenye gereza. Mwambie Bwana niko kwenye gereza. Mwambie Bwana niko kwenye gereza. Pita katikati ya watu wainjilisti. Pita kwenye makorido hayo. Endelea kuomba. Endelea kutabiri. Endelea kutabiri. Endelea kuomba. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie niko kwenye shimo. Mwambie Bwana niguse Bwana. Niguse Bwana.
Touch us, touch us today, touch us, O Lord. Ramasaka Rabako, katika jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, tuguse leo Bwana, tuguse leo, tuguse leo. Ramasayo,
Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana nahitaji muujiza, muujiza kuolewa, muujiza kupata kazi, muujiza kuponywa. Omba, omba, omba,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana tembea, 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 Bwana tembea,
Mwambie Bwana niko hapa. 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 Omba usinyamaze. Omba usinyamaze. Omba usinyamaze. Omba usinyamaze. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Usinipite. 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 Niguse. Niguse. Omba. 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 Omba muujiza. Omba muujiza wa kutolewa gerezani. Hilo shimo, hilo gereza, hilo gereza likuachia sasa. Hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza likuachia sasa. Hilo gereza, gereza la utumwa, gereza la utumwa, gereza la utumwa likuachia sasa, likuachia sasa, likuachia sasa.
Unaguswa, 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 unaachiwa, unaachiwa.
Nisikilize kidogo, nisikilize kidogo. Kuna mtu yuko hapa aliota ndoto akiona yuko kwenye giza zito, ama yupo kwenye shimo, ama amefungwa minyororo. Uliota ndoto hiyo na unaotaga ndoto hiyo, panda juu ya madhabahu. Uliona upo kwenye shimo refu, uliona upo kwenye giza, uliona umefungwa kwa minyororo, hebu kimbilia madhabahu. Uliona Ramasaka Rabo,
Kuna mtu yuko hapa aliona niko na mwombea. Kuna mtu yuko hapa uliota ndoto niko na kuombea, ndoto ya kufunguliwa, ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu, panda juu ya madhabahu, panda juu ya madhabahu, panda juu ya madhabahu. Uliota na kuombea, ipandie madhabahu, ipandie madhabahu, ipandie madhabahu. Uliota upo kwenye shimo, ipandie madhabahu. Uliota upo kwenye giza, ipandie madhabahu. Uliota upo katikati ya majeshi ya wachawi, pandia madhabahu. Uliona umezungukwa na wachawi na majeshi ya pepo, pandia madhabahu, pandia madhabahu, pandia madhabahu, pandia madhabahu. Kila aliyepanda madhabahu alipokea muujiza wake. Naona muujiza, naona, ninaona.
Juu yao wewe ni kuweka mikono na kuombea. Mama mchungaji, weka mikono juu ya watu hawa, juu ya watu hawa wamefichwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, kwenye mashimo. Bwana amewaona, Bwana amewaona kwenye yale mashimo, Bwana amewaona kwenye yale magereza. Riko ya maisha, riko
Ninakutoa, ninakutoa kwenye gereza, ninakuita kwa jina la Yesu, kwenye shimo, kwenye giza, ninakuita.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko
Njoo, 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 toka, toka, toka kwenye gereza,
hapa. Ninatangaza minyororo, natangaza, ninatangaza minyororo iachie yenyewe, natangaza minyororo iachie yenyewe, natangaza minyororo iachie yenyewe.
shimo, ninakupiga, shimo,
Ile milango utaona mlango wa kutokea kwa jina la Yesu.
shimo,
Natangaza mlango, mlango mbele yako sasa ufunguke, sasa ufunguke, sasa ufunguke, sasa ufunguke, sasa ufunguke.
shimo, kwa jina Ramasakarabako. Ewe shimo, shimo, mwachie binti huyu, mwachie, mwachie. Ewe gereza, mwachie. Ewe giza, mteme, mteme. Ninamwita, ninamwita, njoo, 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 mwache, mwache, nasema mwache,
Shimo, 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 iwe shimo likutapike, likutapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mwachie.
Hilo gereza linakuachia sasa, linakuachia sasa, linakuachia, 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 linakuachia.
Ewe shimo, shimo, mwache, mwachie, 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 mwachie. Piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, mwachie, mwachie,
Uachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
mwachie, mwachie.
Ewe gereza, ewe shimo,
Hesabu mara tatu.
tapika,
1, 2, tena, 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 giza,
unatapikwa, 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 unatapikwa.
uko huru. Ramasakata.
Unatolewa gerezani kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ewe shimo, ewe shimo, ewe gereza, ewe gereza,
Ilo gereza, ilo gereza, ilo gereza, ilo gereza, ilo gereza likuachie.
shimo, jina sakataka ramasa. Gereza mwachie, shimo mtapike,
Tapike, minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo, ninaondoa giza, ninaondoa giza, na kuondoa kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo, unatolewa.
Naikata minyororo, minyororo naikata, minyororo naikata, ndio minyororo naikata, vifungo navikata, nafunga kwa jina la Yesu.
Unatolewa.
Walipokufunga ninakufungua.
Gereza,
Ninahesabu, ninahesabu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
gereza lililokuficha, kuna gereza limekuficha, kuna gereza limekuficha.
1, 2, 3, toka uko huru.
Ni saa ya kutolewa gerezani, ni saa ya gereza. Tapike,
Ramasakata ramasa, liko gereza, liko kifungo, uko utumwa, uko utumwa hapa, uko utumwa, uko ugumu hapa, uko ugumu hapa, uko ugumu.
tapike, tapike. Unatapikwa, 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 unatapikwa.
Nisikie, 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 ninachia, ninamwachia, ninamwachia, ninakuita, ninakuita, njoo, njoo, njoo.
Gereza linakuachia, gereza, gereza, gereza linakuachia, linakuachia, linakuachia.
Ewe giza, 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 gereza, gereza, vifungo, minyororo, kwa jina la Yesu Kristo.
Unatolewa kwenye shimo. Tumeachilia, tumeachilia kwa jina la Yesu Kristo,
Tumekuona utainuka tena. Leo nimekutangazia mene mene tekeli na peresi.
kwa jina la Yesu ninakuombea, ninakuombea utoke kwenye utumwa, utoke kifungoni, utoke kwenye giza, utoke kwenye gereza kwa jina la Yesu Kristo hai.
Umepimwa na umeonekana jina la Yesu. Tena usiinuke tena. Mateso, mateso, maonezi, mateso, vifungo vya maonezi, vifungo vya kukataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Ewe minyororo, ninakukata,
kwa jina la Yesu,
ninakata minyororo, Minyororo ninaikata, ninaikata,
Kuombea muujiza wa kutoka gerezani na kuombea muujiza, unatolewa, unatolewa hayo majeshi yaliyokuzunguka kwa jina la Yesu.
leo, naikata. Achia, achia.
Wamekufanyia vikao ili usitoke, unatolewa kwa jina la Yesu. Amen.
Vifungo, minyororo, gereza, waliokufunga inuka, inuka, gereza.
Haya, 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 msaidie, haya, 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 namtoa, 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 namtoa,
Wewe usikie sauti, usikie sauti, simama, simama, simama. Gereza, gereza, gereza. Vifungo, vifungo vya ukoo, vifungo vya ukoo, vifungo vya ukoo, vifungo vya ukoo. Ninakuona umefungwa, umefungwa, uko gerezani. Leo ninakuita, leo ninakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ninamtoa Noela, ninamtoa Noela, ninakutoa pepo, wewe pepo, wewe, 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 haya, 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 ndoto imetimia, ndoto imetimia, ndoto imetimia, msaidie kumsafisha, ndoto imetimia, ndoto imetimia, ndoto imetimia, ndoto imetimia, ndoto imetimia, ndoto, msaidie kumsafisha.
Moja, moja, mbili, tatu, upokee kufunga kwa jina la Yesu. Fungwa, piga leo, piga leo, piga, piga, kuachia.
Ramasaka, ndio.
Ramasakata. Vifungo, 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 vifungo.
Haya, haya, ulichomezesha, ulichomesha, ulichomezesha, hizo nyama, hizo nyama, hizo nyama, namtapisha, namtapisha, aje, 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 toka madudu, toka, toka madudu, toka.
Ninakuita vifungo leo, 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 sema tena. Mwachiwe, funguliwa, achiwa, unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Vifungo ninakuachia, minyororo inakatika katika jina la Yesu. Vifungo mnaachiwa. Sikia, sikia vifungo, sikia gereza, waliokuwa wamepeleka, waliokuwa wamepeleka, ninamleta sasa, ninamwita, njoo, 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 ondoka, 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 njoo, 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 kimbia, njoo, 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 kimbia, njoo uje, kimbia, toka huko, toka, toka, ondoka, ondoka, kimbia, ondoka, toka huko gereza, ninakuita, ondoka, ninakuita mwanao, njoo, njoo, nje, nje, vifungo ninafungua, vifungo ninavifungua, ninavifungua kwa jina la Yesu Kristo,
Umekatika kwa jina la Yesu Kristo hai, umeachiliwa katika jina la Yesu. Amen. Wewe ni Bwana. Wewe nakuita. Nakuita wewe. Nakuita wewe. Anatoka. Anatoka. Toka. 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 Kwa heri. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka. Napiga majeshi, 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 napiga majeshi, napiga majeshi, napiga majeshi, napiga majeshi. Toka, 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 achia, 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 achia. Anachia, achia, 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 achia. Anawekwa huru, anawekwa huru.
kwa jina la Yesu.
Uwe huru kuanzia sasa. Uwe huru kuanzia sasa.
Vifungo,
Katika jina la Yesu Kristo.
hey, vifungo. Yes, yes. Roho,
Anakutoa Neema, Neema, jina lako Neema, jina lake huyu ni Neema.
roho, roho. Simama, simama, simama. Rama sakara, rama sakara.
Namtoa Neema, namtoa kwenye mauti, namtoa kwenye shimo, namtoa kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye gereza, kwenye gereza, gereza la mashetani, ninamtoa.
Yamekataliwa. Leo ninatangaza,
Wewe shimo, wewe shimo,
ninakuita, ninakuita ulimwengu njoo, waliokupeleka,
nipiga chini.
Ondoka, ondoka, ondoka macho, ondoka macho, ondoka macho, wewe joka, wewe joka, wewe joka, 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 nje, joka nje, joka nje, joka na machia, joka nje, joka, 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 kila pingu, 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 nakata pingu, nakata pingu, nakata pingu, nakata pingu, nakata pingu, nakata pingu, navunja, navunja, navunja pingu, navunja pete, navunja pete, navunja pete, navunja pete, pete ya ndoa, pete ya ndoa, pete ya ndoa, pete ya ndoa, pete ya ndoa. Yesu anaiona, Yesu anaiona, anaichomoa, anaichomoa, wala si mimi, wala si mimi, naichomoa, inachomoka, inachomoka, hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete, ulifunga naye pingu ya maisha, ulifunga naye pingu ya maisha, ulifunga naye pingu ya maisha, ulimvalisha pete, pete ya ndoa, pete ya ndoa, pete ya ndoa. Haya, anaichomoa, anaichomoa, anachomolewa. Yuko malaika mmoja anaichomoa hiyo pete, yuko malaika mmoja anaichomoa hiyo pete, yuko malaika mmoja anachomoa hiyo pete, yuko malaika mmoja anachomoa hiyo pete, yuko malaika mmoja, yuko malaika mmoja.
Weka mikono hapo, weka mikono.
Katika jina la Yesu Kristo. Ulipelekwa kwenye gereza, ulifungishiwa ndoa. Yes. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho,
Endelea kusimama, endelea kuabudu hapa.
mwisho, nasema mwisho, mwisho, leo mwisho.
Sasa endelea kuabudu.
Piga kelele weke.
Simama tumwabudu Mungu.
Aga, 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 mwachie mkono, mwachie mkono. Aga, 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 aga.
Inua mikono yako juu.
Nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu juu yako katika jina la Yesu. Utainuka tena,
Niguse
mfalme wangu,
ninaomba
utainuka tena, utainuka tena.
uniguse tena, niguse, niguse Bwana.
Ramasakatara makuru bushende rabasa. Shirabasa. Ulifungwa, ulifungwa, ulifungwa.
Niguse
Katika jina la Yesu Kristo.
ninaomba uniguse. Shuka Bwana, shuka Bwana, kwa uweza na nguvu, tutembelee Bwana. Bwana, shuka. Mwambie tena Bwana, shuka kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako,